Serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Afya imeomba kuangazia upya usajili katika bima ya afya ya SHA, Wakenya wengi wakisema hawajaweza kufaidi na huduma za SHA. Wamesema hili litasaidia kuhakikisha Wakenya wengi wanapata huduma za afya na huduma zilizo bora ili kuboresha huduma za afya. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Katika hafla ya matibabu bila malipo mtaani Mukuyu, kaunti ya Murang'a, wakazi wamejitokeza kwa wingi ili kutibiwa magonjwa yasiyo ya kuambukizana kama vile kisukari, msukumo wa damu miongoni mwa mengine. Waandalizi wa matibabu haya wakisema kuwa bima ya afya ya SHA inawasaidia Wakenya kupata huduma za matibabu na dawa, na hivyo wakiwasihi Wakenya kuendelea kujisajili.
Tumekuja kuandikisha wakazi wa hapa SHA, na tunasema SHA ni muhimu kwa afya ya mwanadamu, maana wakati unapata magonjwa ukienda hospitali uulizwe kama uko na SHA, uwe hauna, itakuwa ngumu sana kupata madawa ama matibabu yale mengine.
Hata hivyo, wameirai serikali kupitia Wizara ya Afya kupunguza malipo ya SHA kwa kuwa uchumi ni mbaya na Wakenya wengi hawawezi kumudu kiwango cha malipo kilichowekwa.
Tunaomba serikali tafadhali muweze kustandardize, at least ikiwezekana irudi ile kiwango ya 300 ilikuwa hapo awali, ndio kila mmoja aweze kupata hiyo pesa, aweze kuweka insurance ya maisha yake.
Aidha, wakazi wamehimizwa kuwa wanatembelea hospitali kufanyiwa uchunguzi wa kiafya mara kwa mara, ikibainika kuwa wanaume wengi hawatafuti tiba ingawa wanaumwa.
Sikia mzuri sana kwa sababu hapa nilisikia uko na daktari, nikakuja na nikatibiwa. Nilikuwa naumwa ni mguu na ninapewa dawa.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Shukran sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo.